Ambalo lenyewe linasema siri ya utumbuaji majipu ya fichuka, siri ya utumbuaji majipu ya fichuka, na Majaliwa afafanua dhana ya hapa kazi tu, awataka wananchi wajitume kufanya kazi. Mbunge asikitishwa huduma duni hospitali Kitete, na Museveni ashinda urais Uganda. Gazeti la Nipashe asubuhi ya leo lenyewe linasema kwa maandishi makubwa kabisa, Babu Loliondo ajiandaa kwa mafuriko mapya, aanza kujenga nyumba za wageni eneo la eka 70, asema muujiza wa sasa ni zaidi ya tiba ya kikombe. Kijiji cha muona nabii baada ya kutabiri mawili yakatokea. Ajiri watu 13 kwa mshahara wa 100,000 kila mwezi. Majaliwa atuma salamu mabondeni. Na habari nyingine inasema amtishia hakimu kwa bastola mahakamani. No. Hey. Mgombea urais Zanzibar atimuliwa kwenye chama kwa kukiuka msimamo wa wenzake, na TPA wazungumzia ufisadi wa bilioni 21 ulioibuliwa na waziri mkuu. Gazeti la Mtanzania, mpenzi mtazamaji, lenyewe linasema kwa Rais Magufuli kupita wiki ni ngumu. Serikali mtanzikoni ya kinzana na mawazo maamuzi ya serikali ya awamu ya 4. DC anusurika kipigo mbele ya waziri. Siku 100 za Magufuli kazi bado ipo. Jinamizi la kufurushwa linawatesa marasi na DC. Museveni ili lenyewe linasema aelekea kutawazwa miongo minne. Tanzania Daima kwa upande wake linasema majipu makuu, na kuna habari picha inamuonyesha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, ambapo katikati yao yuko katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Mbowe awataja ni Kikwete, Mkapa na Sefue, amtaka Rais Magufuli kuwatumbua. Museveni ashinda kwa bao la mkono. Mamilioni ya desi yaoza, serikali yang'ang'ania, wahusika wapiga miayo wakiyasubiri mamilioni hayo. Gazeti la Mzalendo lenyewe linasema mwekezaji atumbuliwa, anyang'anywa mtambo baada ya kuutelekeza. Uganda ni Yoweri Kaguta Museveni. Sekondari ya Kaizirege ya fichua siri ya mafanikio. Hii ni sekondari ambayo imetoa mwanafunzi aliyeongoza mtihani wa kidato cha 4. JPM amteua Balozi Mlango mwenyekiti bodi ya TBC, TBC1. Jambo Leo linasema Kagame amkubali Magufuli, afurahishwa na utumbuaji majipu bandarini, usalama wa mizigo wawavutia wafanyabiashara, mtihani mzito kwa serikali, ajali ya ua watatu ya jeruhi 36 huko Bunda. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lasema wachomaji wamebakiwa kuwa sijui, ulinzi dhaifu mashambani wachangia, wawekezaji wenyeji hawana mharaka mzuri, CCTV maktaba kuu za sita kufanya kazi. Saidi Soudi asema zeki iwapatie ulinzi wagombea uraisi. Ripoti ya meneja TANESCO yakataliwa hadharani. Hilo ni Zanzibar Leo. Na tukigeukia magazeti yanayozungumza kwa lugha ya Kiingereza, hapa tuna gazeti la The Guardian linasema serikali haikutumia busara katika kupangisha majengo yaliyojengwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa gharama kubwa mno. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo bado linaendelea kutumia eneo la kuzikia watu la makaburi la zamani. Na Waziri Mkuu Majaliwa ameambia wananchi wahame mabondeni kabla ya kubomolewa nyumba hizo. Lakini tunalo pia gazeti la Sunday News na lenyewe linatoka kwa lugha ya Kiingereza ambalo linasema kuna hali tofauti, hisia tofauti wakati Rais Museveni akitangazwa kuwa ni mshindi kwa mara ya tano katika uchaguzi mkuu uliofanyika Uganda kwa siku mbili zilizopita. Rais Mwinyi ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi waliosimamia uchaguzi ule kutoka Afrika Mashariki amesema kwamba wananchi wa Uganda waanze kufikiria namna ya kurudisha tena vile vipindi viwili vya urais, ukomo wa madaraka. Alafu anasema vile vile mshindi wa pili wa urais huo wa uchaguzi huo amesema uchaguzi haukuwa huru na haki. Wafanyabiashara ndogo ndogo wakimbia eneo la Uhuru la barabara ya Uhuru na Msimbazi jijini Dar es Salaam. Na Tanzania inahitaji kuwa na mfumo mzuri wa kuwalea au wa kuangalia wafungwa wakiwapo ndani ya magereza na wakitoka, ili kuwa na jamii ambayo haitakuwa inaendekeza au inaendeleza uhalifu pamoja na wahalifu wao kufungwa. Hayo amesema na kamishna wa zamani wa magereza ambaye sasa ni mmojawapo wa makamishna au watendaji wa NGO ya kimataifa inayojishughulisha na kuwarudisha upya katika uraia wafungwa waliotumikia mzee John Nyoka maarufu kama Nyaingaisikozi wa Nyoka. Sasa tunageukia kurasa za nyuma ambapo tunaangalia habari za michezo na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Daily News ambalo lenyewe linasema Yanga yaifunga Simba na kukaa kileleni. Tambwe amzidi Kiza nadhani katika ufungaji wa magoli, na chama cha mpira wa kumradhi, chama cha riadha kuchagua wanariadha wa chini ya umri wa miaka 19 kwa ajili ya timu hiyo. Na gazeti la The Guardian lenyewe linasema Yanga yainyamazisha Simba ambayo ilikuwa na wachezaji 10 baada ya mmoja kutolewa kwa kadi nyekundu. Na naam, hiyo ndio ilikuwa habari kubwa katika gazeti hilo. Gazeti la Jambo Leo lenyewe linasema Yanga ya chinja mnyama, ngoma Tambwe kama kawa, Pluijm acheka, Mayanja anuna. Gazeti la Zanzibar Leo lenyewe linasema Yanga rejea kileleni, yaitwanga Simba 2-0 uwanja wa Taifa. Tambwe asema kadi ya Banda imewabeba. Kafu yataka mabadiliko soka ya Tanzania. Tanzania Daima, ndembe ndembe, ukiona mkia kakatwa, ukiona manyoya dash dash. Yanga huwa mnyama yarejea mahali pake. Cheka aomba sapoti. Gazeti la Mzalendo lenyewe linasema ubishi kwisha, Yanga igeuza Simba asusa, Banda alimwa kadi nyekundu. Natafutwa sitafu kazi, sitaki kazi, nafikiri alikuwa na maana hiyo. Balotelli kutimkia China. Na gazeti la Mtanzania, Yanga noma sana. Gazeti la Nipashe lenyewe linasema mnyama anyonyolewa kweupe. Timu hiyo ya Msimbazi jana ilipoteza mechi ya kwanza ya ligi kuu mwaka huu baada ya kushinda mechi 7 mfululizo.